Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: ongezeko la biashara katika majukwaa ya mauzo mitandaoni, huku watu wengi wakisalia manyumbani kutokana na virusi vya corona. Baadaye, amri ya kutotoka nje yaanza kutekelezwa nchini DRC na Afrika Kusini katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya corona. Kisha tunamulika wafanyikazi katika sekta ya usanii na ubunifu, jinsi wanavyojikimu wakati huu wa maambukizi ya COVID-19. Na kujia kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. So dakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Peter Mwangangi. Huku kiwingu cha sintofahamu kikiendelea kutanda kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, sekta ya biashara mitandaoni haijasazwa kujiepusha na athari za virusi hivyo. Majukwaa mengi mitandaoni yanayofanya biashara yameboresha huduma zake wanazotoa ili kukidhi mahitaji ya wanunuzi, ambapo wengi wao wanafanyia kazi manyumbani. Kwa mfano, jukwaa la Go Beba nchini Kenya limenakili ongezeko la asilimia 200 la mauzo ya gesi, matunda na mboga. Hii ni kulingana na jarida la Business Daily. Lakini ni watu wangapi walio na uwezo wa kununua kupitia njia hizi? Ripoti ya McKinsey ya mwaka jana inasema kuwa Afrika ina watu milioni 400 wanaotumia huduma za intaneti. Asilimia 25 ya idadi hiyo iko katika mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Kutokana na COVID-19 na amri ya kutotoka nje, bidhaa kama vile barakoa na vitakasa mikono zinaendelea kuongeza mauzo katika majukwaa ya mauzo ya mitandaoni. Asa, ili kupata taswira kamili, mwenzangu Lines Mwashigadi alimhoji Christine Sogomo ambaye ni mkuu wa operesheni katika kampuni ya Jumia nchini Kenya. Alianza kwa kumuuliza kampuni hiyo inafanya nini kuhakikisha wafanyikazi wake usalama wakati huu wa maambukizi ya corona. Tazama.
Zaidi ya kusafisha mikono pia kuna ile distance ambayo wanafaa kuwa wameweka futi 1 kati ya watu. Kwa hivyo wale ambao lazima wawe kwenye ofisi kuna futi 1 kati yao vile wanavyokaa. Alafu zaidi ya hapo kuna hayo maelezo ya mbona ni muhimu kwa hao kwa wakati huu kufanya hivyo. Wengi tumewafanya wafanye kazini kutoka nyumbani na tumewahimiza kuwa wasiende kwenye maeneo ya umma. Na kila siku tunawapigia simu, tunazungumza kila asubuhi na kila jioni kuhakikisha kwamba wanafuata haya mawaidha.
Nyinyi kama kampuni mmefanya mabadiliko gani hadi kutokana na ujio wa COVID-19 na labda bado mnatumia hela kuendeleza biashara zenu?
Kwa hivyo kitu cha kwanza kama nilivyosema, kuna watu ambao wanafanya kazi kutoka nyumbani na kuna wale ambao lazima wakuwe kwa ofisi, wako kwa ofisi. Kwa hivyo wale wako kwa ofisi, tumewapa gloves, tumewapa face masks, tunahakikisha kwamba wako na hizo sanitizer kwa kila meza. Wale ambao wanaenda kufanya deliveries kwa wateja pia wako na gloves. Tunahakikisha kwamba pesa ambazo tunachukua sio cash, tunatumia mobile money. Alafu kuna kitu ambayo tunaita contactless delivery. Kwa hivyo akifika kwa mteja, anapigia mteja simu, anamuuliza niweke mzigo wako wapi, ambapo hatutaonana, ili tukue na ile social distancing. Kwa hivyo anaiweka chini, alafu mteja atakuja aichukue kutoka chini.
Kwa migahawa ama hoteli ambao mlikuwa na mikataba nayo wakati huu wa kusafirisha vyakula kutoka hoteli hadi kwa mteja, nielezee labda kwa kifupi, mikataba hiyo imebadilika hadi kufikia sasa kutokana na COVID-19? Labda kuna wale ambao wamekatiza mikataba hiyo ama imekwenda namna gani?
Mikataba bado tuko nayo, lakini vile tunahimiza pia katika hoteli ni hiyo contactless delivery na cashless payments.
Ni masoko gani ambayo yameathirika zaidi kutokana na virusi hivi?
Ni zile bidhaa ambazo tunatumia kila siku kwa nyumba. Unapata kwamba watu kwa vile wamehimizwa wasiende kwenye haya maeneo ya umma, wanataka kununua kila kitu, wanataka kuweka kustock up kwa nyumba. Kwa hivyo watu wanaenda kununua hizo vitu na wamehimizwa na serikali wasiende kwa hizo vitu. Kwa hivyo kama Jumia, jukumu letu sasa ni kujaribu kuhakikisha kwamba hizi vitu zinafikia wateja bila wao kutembea kwenye hizi sehemu za umma.
Na labda nimkosoe Christine pale, alimaanisha kwamba wafanyikazi wanakaa umbali wa mita 1 na wala sio futi 1. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kufungwa kabisa kwa mji mkuu wa Kinshasa kuanzia Jumamosi kwa muda wa wiki 3 ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. DRC imethibitisha kuwa na wagonjwa 54 walio na maambukizi hayo na kuwaweka watu 2000 karantini. Majaribio ya kuhakiki vipimo au test kits zitakavyotumika nyumbani kupima virusi vya COVID-19 na kupata matokeo yake kwa muda wa dakika 10 na pia kugharimu $1 tu yanaendelea kwa sasa. Vipimo hivyo vinavyozalishwa nchini Senegal vinaweza kusambazwa Afrika mwanzoni mwa mwezi Juni iwapo majaribio ya uhakiki yatatimiza viwango vya udhibiti. Zimbabwe imerudisha kwa muda utumizi wa sarafu ya dola ya Marekani kwa shughuli za kifedha za ndani ya taifa hilo ili kuwezesha ubadilishanaji wa sarafu za kigeni kama njia moja ya kubadili virusi ama kukabili virusi vya corona. Benki Kuu nchini humo inasema kuwa kiwango cha ubadilishanaji wa sarafu hiyo kitasawazishwa huku dola moja ya Kimarekani ikibadilishwa kwa dola 25 za Zimbabwe. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tukaangazia hivi punde jinsi wasanii wanavyokuwa wabunifu wakati huu ambapo virusi vya COVID-19 vinaendelea kukaba koo kote duniani. Tukisonga mbele, athari za maambukizi ya virusi vya corona zazidi kusheheni na kuathiri hali ya watu ya kifedha ya watu wengi mno. Sasa hii ni changamoto kwa serikali zote kutafuta namna ya kustiri raia wake. Kimataifa, serikali ya Ujerumani imetoa fedha zitakazotumika kufadhili sekta ya kazi zisizo rasmi kama sanaa na ubunifu nchini humo. Sasa kitita cha dola bilioni 54 kipo tayari kwa wenye kujiajiri na biashara ndogo ndogo pia. Barani Afrika, Afrika Kusini imetoa dola milioni 8.5 kama hela za kukopesha wajasiriamali wabunifu na kufadhili sekta nzima ya sanaa. Na nchini Kenya, Benki Kuu imetoa dola milioni 350 kwa mashirika ya kifedha ili kuyawezesha kutoa mikopo ya kibiashara na watu binafsi wakati huu mgumu. Shirika la Leba Duniani ILO linasema kwamba asilimia 80 ya wafanyikazi barani humu ni vibarua au hufanya kazi zisizo rasmi. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu njia mbadala walizonazo za kuchuma hela wakati huu ambapo virusi vya corona vinaonekana kupunguza kasi karibia sekta zote duniani. Walikuwa na maoni mseto.
Hivi sasa kama wasanii inatubidi tufikirie njia mbalimbali za kushirikishana na mashabiki kwenye mitandao, zaidi ya kama kuuza mziki, kufikiria mbinu za kushirikishana tuseme kama na makampuni mbalimbali, kuuza bidhaa zaidi kwenye mitandao. Kuna Facebook, kuna YouTube, kuna Instagram, hizo live sessions zinasaidia mpaka janga hili lipite alafu tujue tutafanyaje.
Kwa muda huu vile ninafanya, ninakutana na mashabiki wangu online. Ninafanya concerts na ninafanya madarasa na mikutano yote online. Uzuri ni ninaweza kufanya hivyo kwa wakati huu na hiyo inaniwezesha kufikia watu wengi duniani, sio hapa Kenya pekee.
Katika janga hili la corona, mimi kama mwanabiashara nimepata njia ya kuendeleza biashara yangu kwa mtandao. Mikutano yote na wateja wangu inaendelea kwa mikutano ya video. Pia nachambua njia zinginezo kwa mtandao ambazo naeza fanya ili kuongeza mapato yangu ya kunufaisha kwa janga hili.
Naam, ni kauli za wanabiashara na vilevile wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora. Sasa vibarua wengi huathirika sana panapo msukosuko wa kiuchumi na kusababisha mishahara yao kutotosheleza mahitaji walionayo. Huku maambukizi ya corona yakiendelea kuleta pigo la kibiashara, mwandishi wa BBC Macharia Maina amezuru baadhi ya maeneo hayo na kusaka namna wanavyokabiliana na changamoto hii. Tazama.
Eneo hili lingekuwa limejaa wateja, wahudumu, kungekuwa na bendi pale ikijiandaa kuwatumbuiza. Hali hii imetanda katika nchi nyingi barani Afrika. Corona imewaathiri vibarua ambao wanalipwa kwa kila kazi ambayo wanafanya.
Katika studio ya kutayarisha filamu inayomilikiwa na Auka Gecheo, hakuna kazi yoyote inayoendelea. Taa na kamera zimezimwa.
A lot of those of us in the freelance,
Wengi wetu ambao hufanya kazi za vibarua tunalipwa kwa kila kazi tunayofanya. Kuna kazi ambazo tulikuwa tumeshalipwa pesa za kuanzia, lakini sasa wateja wanataka turudishie pesa zao. Watu 30 sasa wako nyumbani, hawana kazi.
What, 30 people seated at home at the moment doing nothing?
Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la leba, asilimia 80 ya wafanyakazi barani Afrika wako katika sekta isiyo rasmi maarufu kama jua kali.
Those of us in the freelance,
Sisi tunaotegemea vibarua kama vile matamasha na kazi za kila siku tutaathirika wa kwanza, lakini hatimaye kila mtu ataathirika.
to everyone else.
Serikali tofauti za Afrika zimepiga marufuku mikutano na kufunga mipaka ili kupunguza maambukizi ya korona.
Uchungu mwingi.
Lakini kwa mwanamuziki Mutindi Mwasa, hali hii inatoa fursa ya kuzingatia mbinu mpya za biashara.
Inatulazimu sisi kama wanamuziki tufikirie njia zingine ambazo zitatusaidia kupata pesa. Mojawapo njia hizi ni kama kufanya concerts pale online, Facebook, Instagram. Sasa hivi tuna wakati mwingi sana, kuna mahali tunaenda. Kwa hivyo ukiweka pale online, watu wengi wako tayari kusikiza. Sina amani na kutafuta wewe. Njia nyingine ambazo tunaweza kutengeza pesa ni unaweza ku create online classes. Kama wewe unacheza guitar, unaweza kutafuta students ambao wako interested.
Na iwapo ilikupita, serikali ya Marekani imetoa himizo kwa wauguzi ama wafanyikazi katika sekta ya huduma za afya duniani kote ambao wangetaka kuhamia na kufanya kazi nchini humo, haswa wale ambao ni shupavu wa masuala ya korona, kufanya ombi la usafiri na uhamisho katika ubalozi wa Marekani kokote pale mtu alipo. Nchi hiyo ndiyo inaongoza kwa maambukizi ya visa vya korona ama COVID-19 duniani ikifikia visa 86,000. Kisha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amesema kuwa uchaguzi mkuu uliokuwa uandaliwe mwezi Oktoba mwaka huu utaendelea licha ya kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya korona. Magufuli anasema kuwa kazi itaendelea kama jinsi bunge linavyoendelesha shughuli zake. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, niite Peter Mwangangi, na hadi wakati mwingine, Mungu akuweke. Iwapo umekosa taarifa zetu wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili na wasiliane nasi kupitia mtandao wa Twitter @BBCSwahili. Hadi wakati mwingine, Mungu akuweke.